Taarifa hii ambapo tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi nchini EACC imewakamata maafisa wanne wa serikali ya kaunti ya Tana River pamoja na mwanakandarasi mmoja kwa madai ya ufisadi. Tume hiyo ya EACC imewatafuta washukiwa wengine sita kwenye uchunguzi unaoendelea wa kutolewa kwa njia isiyo halali kwa zabuni ya kima cha shilingi milioni 9 mnamo mwaka 2018. Kulingana na msemaji wa EACC Eric Ngumbo, maafisa hao wanane walishirikiana na wakurugenzi wa kampuni iliyopewa zabuni hiyo ambao awali ilikuwa kusudia kugharimu kima cha shilingi milioni 5.9, lakini gharama hiyo ikaongezeka hadi shilingi milioni 9. Ngumbi ameongeza kwamba kampuni hiyo ilighushi stakabadhi ili kupata kandarasi hiyo.
Ila vizuri hata usikae. Toa hiyo vitu. Tumalize tu. Usikae kama umesononeka sana. Tumalize tu.